Nakuta hayupo nyumbani. Namfuata kule alipo anavuta bangi. Namkuta anavuta bangi. Nikishamkuta anavuta bangi namwambia bana, kama unavuta bangi hivi kwa nini eh? Achana na masuala ya bangi, sio mazuri. Umeona? Namchukua tunarudi nyumbani, ananiambia sawa mume wangu nitaacha. Kumbe kuna watu sasa wametoka huko Arusha wanakuja wanalima pale sasa na matrekta.
Ah, mwezi wa 12 ule.
Wanatoka Arusha wanakuja Matuu pale. Sasa wanafikiaga pale mazingira ya kwao, kwa hiyo dada wao anawafahamu vizuri.
Eh,
Sasa si ndio mmoja akatokea kumpenda mke wangu, ndio akaanza sasa kuingia kwa dada yake kwamba amtongozee.
eh, eh, mlainishie.
Dada yake kweli akamtongozea, amlainishia, akalimiwa eka hizi tatu.
Tatu. Unaona
Eka za bangi.
Akalimiwa yani eka za shamba, akalimiwa na trekta ili amuunganishie mdogo wake.
mazao faida.
Kweli dada yake naye alivyoona kachansi ndo akamuunganishia jamaa kana bubujua. Unaona, mimi sielewi, naenda kazini narudi. Sasa majirani wakaja wakaniambia, mbona ukiondokaga mke wako anapika mapochopocho, anapika mandizi, marosti, anabeba, kuna sehemu anapeleka. Ikabidi niamue kufanya basi uchunguzi.
Eh,
Kufanya uchunguzi siku hiyo kweli nikaja nikabaini kweli kumbe mimi nikisafiri anamchukua kijana na analala pale kwangu.
eh, eh,
Hafia anaenda kulala na mwanaume huyo kwenye chumba kingine. Umeona?
Kuliko walale pale, naona mambo yataharibika.
Anaweza kaja akafumaniwa.
Eh,
Mimi sielewi chochote, naendelea kufanya kazi. Nilipogundua hilo, nikapanga sasa nije niwafanyaje? Niwafumanie.
eh,
Kweli siku hiyo mwanangu nikapanga nikaondoka sasa na huyu mume wake wa dada yake sasa. Nikaondoka naye tukaenda huko kijijini huko Dabalo kuchukua samaki.
mmemwenza
Kufika njiani nikamwambia ukweli, nikamwambia bana, leo kuna fumanizi, mke wako anamuunganishia mke wangu mwanaume, na kumbukeni mimi hamjafunga ndoa.
leo kuna
Mimi mke wangu nimefunga naye ndoa kabisa, inaniuma. Na wenyewe mnaishi tu hamjafunga ndoa, lakini mimi ni mke wangu wa ndoa. Alafu amemuunganishia mwanaume na mara mbili nimeshamfumania anaongea na nani? Na huyo mwanaume. Kwa hiyo nachokiomba, nataka leo niwafumanie. Tutaenda tutachukua mzigo, tukimaliza wewe utaondoka leo. Mimi nitamwambia nitakuja kesho.
kesho.
Kumbe mimi naingia leo leo. Najua leo watakutana kwa mara mwisho kwa sababu najua mimi kesho nakuja.
Unakuja.
Kweli mimi nikatulia, tukachukua mzigo tukamaliza, yeye akaondoka. Alivyoondoka mimi nikatulia zangu mpaka saa 10 nikaanza safari. Saa 1:01 nikaingia pale Matuu. Kufika nikaingia kwenye nyumba moja hivi, nikamwomba mama mmoja, nikamwambia naomba nihifadhie mzigo wangu baskeli hapa na hii samaki mzigo wangu nihifadhie nakuja kuchukua baadaye. Nikaenda nyuma ya nyumba, nimevaa koti moja kubwa ambalo linafika mpaka miguuni, alafu na bonge la panga nimenoa kabisa, nimeweka.
Eh, Kaikoti ulikuwa unaenda jela
Kwa hiyo dhamira yako ulikuwa unataka kuua.
Sio dhamira kuua, yani ni yangu mimi, niwafumanie nimkate hata bega, kwa sababu mke anauma, mke anauma.
sawa.
Mm.
Umeona? Basi. Sasa kilichotokea nikafika nikaanza kuchungulia dirishani kwangu sasa.
Eh, uone kama kuna kijepo.
Nataka nione anapokuja mpaka anapomchukua, anapoondoka, au mke wangu anapoanza kuondoka nimfuatilie nyuma nyuma mpaka hadi wanapokutanaga na huyo mwanaume wanapoenda hiyo sehemu.
Eh,
Sasa wakati nasikiliza dirishani nasikia sasa mke wangu anamwambia jirani, "Hii jirani wewe acha tu.
The storybook.
Yaani mke wangu watu ni wabaya sana yani. Yaani watu wamemwambia mume wangu mimi na mwanaume natembea naye, kwa mume wangu amepanga leo kuja kunifumania."
siri nani katoka?
Kasiri kamevujika. Pata hasira.
Ambao ni mmemwenza huyo.
Nilipata hasira nikaondoka.
Eh,
Nikaenda sehemu nikakaa hasira mpaka saa 6 usiku. Nikaenda nikagonga mlango pale kwa shemeji yangu sasa.
ukajua jamaa ndo wanajua
Gonga mlango kwa hasira. Jamaa nani? Nikamwambia mimi hapa, haya, fungua. Akafungua. Alipofungua nikamwambia wewe, hivi wewe mwanaume, wewe ni mwanaume au ni mwanamke? Nashindwa kukuelewa. Tumeongea issue tuko wawili. Tumepanga wawili wanaume kama wanaume. Kwa nini umekuja kumwambia sasa huyu mke wako? Na nilikwambia mke wako ndo anayemuunganisha nani mke wangu. Wewe unakuja kumpa taarifa. Sasa ona umeshaharibu kila kitu. Au sijui na nini, samee ndugu yangu mimi sikujua. Nikamwambia ukujua na maana wewe ni mtu mzima au ni mtoto? Wewe nimekwambia kabisa kwamba au unapenda mimi mke wangu anapochukuliwa. Mke wangu anachukuliwa na mwanaume live hivi anasema wewe unapenda. Na mimi unajua nimefunga naye ndoa huyu. Na wewe shemeji yangu wewe ambaye ndo dada yake mkubwa na akili zako timamu unajua kabisa wewe mimi mke wangu nimefunga naye ndoa, unamuunganishia mwanaume. Akaniambia kwani wewe hukujua kwamba mke wako wakati unamuoa kujua kwamba mke wako ni malaya? Nikamwambia mke wangu mimi namfahamu vizuri, hana tabia za umalaya. Toka nimemuoa ndo tukio la kwanza. Wewe ndio umemuunganisha. Sababu wanawake wanaopendaga bangi bangi, wanaovuta bangi hawatakagi wanaume. Akimpenda mwanaume mmoja amempenda, na nina uhakika na hilo. Wewe ndio umemuunganishia na kuna vishawishi ambavyo vimefanyika mpaka ukamuunganishia. Sasa mimi nachokwambia, endelea na hiyo tabia, siku moja ipo siku nitakuja nikupasue. Nikaondoka. Kufika nyumbani kwa mke wangu nikamkuta amelala. Nikamgongea, akanifungulia, akaniambia chakula hiki hapa. Nikamwambia unanipa chakula nilikwambia nakuja leo. Umeona, na hasira. Umeona? Basi. Sasa naishi na mtoto wangu pale, mke wangu kaanza matatizo sasa.
Oh, mpeleke mtoto nyumbani. Mara tukitaka kulala tumwambie mtoto sogea pembeni. Mara tukitaka kubadilisha nguo tumwambie mtoto mpeleke mtoto nyumbani.
Kama brother K.
Sijui na nini, mpeleke mtoto nyumbani. Kama mimi anagomba gomba nimpeleke mtoto nyumbani. Mbona basi poa, mimi nitampeleka huyo mtoto. Siku hiyo kule nikachukua basikeli yangu nikampakia mtoto wangu, nikaenda naye nyumbani, nikamwambia nikienda kule nitachukua samaki kabisa mzigo, baada ya siku 3 hapo ndo nitakuja na mzigo kabisa. Naambia kwa maana biashara yangu ilikuwa samaki, nachukua samaki kule naleta huku nauza.
Okay.
Nikafika kule na mtoto wangu nikampa mama mtoto, nikamwambia mama mtoto acha atakae hapa kidogo, kuna madboard, kuna maongezi ongezi tunayafanya na mke wangu, tukimaliza nitakuja nitamchukua.
Mm.
Nikamaliza sawa, tukaagana na mama fresh, nikachukua mzigo. Baada ya siku 3 nikaondoka, nimenyeshewa na mvua. Nimefika saa 2 nyumbani. Mvua nimeloa nguo zote. Nafika nakuta mke wangu hayupo, mlango umefungwa. Nikasema ah, kama kawaida yake, tabia yake ndio hiyo, nakutaga hayupo nyumbani.
Mm.
Na namfuata kule alipo, namkuta, namchukua narudi nyumbani.
Kwa hiyo ni jambo ambalo lozoea.
Nikamfuata kule, ambalo tu kama nimezoea. Nikamfuata kule anakovutaga bangi. Nafika nakuta hayupo. Umeona? Baada ya kukuta hayupo, nikarudi tena nyumbani. Kufika kuna jirani kumbe alikuwa ametoka. Alipofika akaniambia bwana, mke wako nimeachia mimi funguo hii hapa.
Mm.
Nikachukua funguo, nikafungua mlango, naingia ndani.
Mm.
Huwezi amini, ninakuta amebeba kila kitu, ameondoka. Ametoroka na huyo mwanaume, ameondoka, amebeba kila kitu. Alichokiacha kwenye meza pale, ile albamu ya picha zetu za ndoa ameiweka kwenye meza, alafu amechukua na ua jekundu ameweka pale juu, alafu ameondoka.
Eh. Eh. Ni ishara gani ile pale kwa wewe ulivyotazama?
Mimi sikujua ni ishara gani, lakini yani nilisikitika sana kiukweli, jinsi nilivyokuwa nampenda yule mwanamke. Sikulala, kachukua kila kitu, sikulala usiku mzima, nimelala kitandani, lakini nageuka tu huku
Kwa hiyo kachukua kila kitu.
Kwa hiyo yeye aliacha nani ua lile.
nageuka huku. Ua la upendo lile kaacha na albamu ya picha za ndoa ameacha pale.
Mm. Yaani ikiashiria kwamba yule mwanamke bado alikuwa anamhitaji huyu. Sema tabia zake zile aliona akiendelea kukaa na huyu, yaani kuna vitu fulani huyu havipendi, lakini anaona kama vile yeye ndo style yake yule mwanamke.
Yaani kwa kifupi, yani alipata ushawishi tu, lakini alikuwa hayuko tayari
Mm.
Yani yule mwanamke alikuwa
kuondoka.
Na hata leo ukimpata
ananipenda.
Ndio nini baba?
lazima
Tumia madawa ya
Alikuwa ananipenda sana yule mwanamke, hata mimi nafahamu hilo. Sasa basi ikabidi nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikaenda kituoni nikatoa taarifa.
wataalamu
Mm.
Baada ya kutoa taarifa nikamaliza, wakaniambia bana, hiyo taarifa uliyotoa haina shida, ukimpata utatujulisha. Baada ya hapo nikaenda kijijini kule Dabalo sasa kumfuata baba yake. Nikamfuata baba yake nikamweleza.
Kumwelekeza kwamba sababu ni mambo ya ndoa hayo, inabidi wazazi wajue
Nikamweleza bwana, 1 2 3 hivi na hivi, na anayeunganisha walio mpango mzima aliounganisha ni dada yake.
ni dada yake.
Umeona? Baada ya kumfuata sasa kuongea naye sasa, baba yake akaniambia twende.
Mm. Mapokezi sasa.
Tukafika kule kweli.
Yaani mrudi nyumbani akashuhudie kwamba nyumba ni safi, msafishe
Twende kule akaulizie kule ambako ndipo tunaishi. Tulipofika akaangalia kweli, akamuita mtoto wake, akamwambia mtoto wangu, unafahamu lolote juu ya haya? Mtoto wake akakaa akasema mimi sifahamu chochote baba.
Naambie dada yake mke wako, yaani shemeji yako.
Dada yake sasa akasema mimi sifahamu chochote.
Ndio. Mm.
Sawa, mimi nikaondoka nikamwambia basi baba wewe jiandae, utakapokuwa tayari mimi nitakurudisha. Mimi nikaendelea na mashauri yangu, nikawa naenda shambani nalima, narudi, naenda shambani na kama siku moja hivi ya pili nimeenda shambani asubuhi, ilipofika mchana baba akasema bwana mimi leo naondoka.
Mm. Mm.
Nikampakia kwenye basikeli
Ah, wakati huo muda yeye alikuwa analala wapi sasa? Kwa sababu umeshaniambia hamna kila kitu nyumba.
baba. Mimi sasa nalala na marafiki zangu.
Ah, naye baba alikuwa na
Baba amefikia pale kwa huyo mtoto wake sasa wa kike.
ah, sawa kweli.
Baada ya hapo akaniambia mimi leo baba naondoka, twende unisindikize sokoni nikanunue nguo alafu unipeleke nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa nini nikampeleka sokoni nikanunua suruali na shati na nini?
Mm.
Nikampakia kwenye basikeli nikamrudisha nyumbani. Namrudisha nyumbani, natoka sasa kule nyumbani narudi mimi sasa huko Matumbi.
Eh.
Nimefika mbugani nimenyeshewa na mvua.
Mm.
Nimekokota basikeli, matope basikeli ikapata pancha.
Na kwenye matope najua ai.
Nimekokota basikeli nimefika saa 11 pale Matumbi, nimechoka niko hoi. Nafika tu yule mdada ananiita kwa jirani yangu ambaye naye amepangisha chumba hapo hapo anapokaa dada yake na mke wake.
Mm. Mm.
Ananiita ananiambia, Ali pole sana. Nikamwambia nini?
Mhm.
Akaniambia yani wanakufanya kama mjinga ndugu yangu. Nikamwambia kwa nini? Akasema dada yake ya mke wako anafahamu kila kitu. Dada yake ya mke wako anafahamu kila kitu na amempigia simu
elekea hata ile ushauri wa kuiba ndani alitoa yeye.
Mhm.
mke wako, ameongea na baba yake na baba yake akamtumia 20,000 ambayo hiyo ndio yeye ambaye ameenda kununua nguo, amemtumia, amemwambia mimi siwezi kuishi na huyu mwanaume, nimepata mwanaume mwenye pesa sijui na nini, kwa hiyo nimeamua kuondoka naye.
Kwa hiyo baba anajua kila kitu.
Kwa hiyo baba anajua kila kitu, mama anajua kila kitu, afu imagine vuta picha ndio umetoka kule umechoka, nimefika niko hoi, afu napata taarifa kama hizo. Nililegea, michozi ilinitoka, nikapiga magoti.
Kunaomba Mungu.
Nikamwambia Mwenyezi Mungu, kama kweli huyu mwanamke alipiga goti, tukashikana na tukakubaliana tukafunga ndoa iliyo halali, na kukabidhi wewe Mwenyezi Mungu, wewe ndio utakayejua yote. Na kama baba kweli anafahamu ili ameamua kuninyamazia kama mzazi, basi Mungu wewe ndio utakayejua cha kufanya. Baba baada ya siku kadhaa, yale mahindi yale alolimiwa eka tatu zile hajapata punje hata hii.
Mm.
Jue Mungu alivyo ni mkubwa.
Yaani kwamba nini, mvua haikunyesha?
Mvua imenyesha vizuri, lakini hakuna kilichoota wala hakuna kilichokubali. Hajapata hata punje. Mimi ambaye nililima karobo eka na mkono, hindi limezaa hapa.
Mm. Mm.
Alikuja akaniambia, bana, naomba msaada, watoto wangu wana njaa na nini. Nikamwambia hivi, haina shida. Nikachukua kindoo cha lita 10 nikafika nikavunja mahindi, maana yalikuwa imeshakauka. Nikavunja mahindi tu kama kadhaa, nikapukuchua kindoo kikajaa cha lita 10, nikampelekea, nikamwambia hapa watoto wako wale.
Mm.
Kwa ile aibu akaanza kusema, oh, yani tu ya Mungu shemeji yangu, yani shemeji yangu mimi nitafanya mpaka arudiane na mke wake, yani shemeji ana roho nzuri sana. Yani kwa ile tu aibu yani.
Mm.
Umeona? Mimi nikatulia zangu nikafanya maisha yangu, baadaye nikaamua kuondoka nikaenda tena Dar. Umeona? Mwaka kiguni nikaishi saa Dar.
Wende da mjanja kweli.
Lakini mpaka leo sijampaga hata taraka.
Nimefika Dar. Sijampa talaka mpaka leo.
Kwa hiyo ni mke wako bado.
Nishapita miaka karibu 10.
Ah, mke kivipi?
Ah, ndi haruhusiwi.
Hairuhusiwi. Hairuhusiwi, hakuna dini inayoruhusu hiyo.
Nikafika Dar es Salaam, nikaa naishi zangu, nikaa nanyoa saruni.
Sasa itakuja matatizo.
Dar es Salaam nanyoa saruni sana, nimenyoa sana Dar.
Mm. Kumbe ni kinyozi mzuri. Eh.
Kama mimi.
Nanyoa. Siku hiyo nikaamua kwenda
Hata huyu kameramani kinyozi mzuri sana.
siku hiyo nikaamua kumtembelea mama yake mzazi, kwa sababu napajua anapoishi, alikuwa anaishi nani hapo.
Yeah. Mwembe chai.
Ubungo.
Ah.
Nikafika. Baada ya kufika nikamkuta mama yake, nikampa hela kidogo ya matumizi pale, nilikuwa nimehela hela mama mkwe.
Mama mkwe wako sio?
Nikamwambia mama, kwema kwema, mzima mzima, nikuja kuwatembelea tu, nikuja kuwasalimia. Akaniambia poa. Si nikaondoka.
Mm.
Nilivyoondoka, kumbe huko nyuma mtoto wake alivyokuja akampa story kwamba bana, mume wako amekuja hapa.
Mm.
Umeona? Kweli. Kumbe kule alipoenda maisha kule si akawa magumu jamaa, kumbe naye ameoa, aliyemtorosha yule.
Eh.
Kumbe ameoa na mke akawa anampa buku kwa siku.
Ah. Kwa zile mbwembwe zote zilikuwa kumbe ni kwa za ili amfuate tu.
Kwa hiyo akawa anampa buku kwa siku, sababu mwanamke akamshinda, akaamua kuja kwangu kashindwa, akaamua kurudi kwa mama yake.
Basi. Na siku zote madini feki waga yanang'aa sana kuliko original. Original haing'aa sana.
Sasa akapewa namba na mama yake, akanipigia simu.
Maana gani?
Na mtu akiwa anakutaka atakugharamikia vitu vya gharama vyote.
Kisa umeona nimevaa madini ya.
Uko wapi?
Napendaga mabatibati.
Uko wapi?
Mabati waga yanang'aa kuliko original.
Akaniambia uko wapi? Nikamwambia nipo hapa Sinza.
Baadaye kutu.
Ndio.
Nikamwambia njoo basi tuonane, mimi niko hapo Ubungo. Nikamwambia siji sasa hivi usiku saa 6 hivi nakuja kufanyaje? Njoo bwana sasa hivi. Nikamwambia sasa hivi kwanza usafiri hamna. Jamani njoo mimi hapo ni mwaka mzima hatujaonana.
Haikuwa kazuri sana kabindi.
Bibi mkali. Mwaka mzima hapo hatujaonana.
Unaona kijana madevu yake mpaka analia, sio mchezo.
Mwaka mzima tulikuwa hatujaonana.
Sio jambo rahisi.
Basi nikaondoka. Nikachukua bodaboda nikapanda, niko na mdogo wangu mpaka pale Ubungo. Kufika nikakutana naye, wao tukakumbatiana vipi.
Mm.
Ndio maana
Muda gani ilikuwa?
Mwaka mzima hapo toka ametoroka.
Ah, okay.
Ni mzima mzima.
Ah, yaani hiyo safari hiyo usiku ilibuma, kwa hiyo mkaonana kesho yake au Ah, kweli kweli mahaba ya dhati una.
Ni usiku huu niliondoka saa 6 nilichukua bodaboda. Mimi mwenyewe na ile shauku ya kwenda kumuona kwa sababu mwaka mzima yani vipi kimetokea nini mwaka mzima
Uone yukoje, ukoje, ukoje.
ukoje ukoje.
hatujaonana.
Uone zigo bado lipo au limeyeyuka?
Nikafika nikamkuta.
Mm.
Tukasalimiana nini, nikamwambia si ushaniona? Akaniambia wewe nilikuwa naomba nije kwenu, nije hapo kwako unapokaa tukae siku mbili tatu tuongee. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kuongea na wewe. Wala sihitaji za kuongea na wewe chochote. Nilikuwa naomba basi. Nikamwambia mimi pale ninapokaa nakaa na mdogo wangu. Kwa hiyo sina nafasi ya kukaa na wewe. Poa.
Mdogo wako wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Ah.
Nikaita boda, nikamwambia si ushaniona, si uko yako nione.
Ndio.
Nikaita boda boda nikapanda. Mazima ndo mpaka wa leo hivi ninapoongea sijawahi kuonana naye.
Mm.
Takriban sasa hivi miaka 10.
Hajakutafuta hata kwa ndugu zako wapigipigi simu.
Hata siku moja.
Je, ukionana naye inakuwaje yani
Hongera sana.
Kwa kuwa mimi ni mwanamke, yule mwanamke kiukweli nilikuwa nampenda. Na kama light kama ingekuwa mama yangu hakusema kwamba ukirudiana na huyu mwanamke una radhi na mimi, yule mwanamke ningemrudia.
mpaka leo?
Kwa sababu nilikuwa nampenda sana.
Ah.
Umeona?
Lile ua hujamuulizaga hata maana yake lile ua.
Kwa hiyo sasa,
Sikumuuliza.
lakini sikiliza.
Aliniachia ua.
Yaani sasa hivi kurudiana naye kwamba ile official au ile kwamba ile kiushikaji tu.
Sasa sina mawasiliano naye tena na muda mrefu hatujaonana na mimi tena sijawahi kuona, alafu na mimi kule nishahamaga kitambo.
Lakini wahenga wanasema usikilize moyo wako unasemaje.
Alafu milima siku zote haikutani, binadamu atakutana tu. Mimi naamini hilo.
Kwa sasa Kwa sasa mimi siwezi kurudia naye kwa sababu tayari nishaoa na nina familia.
Yani we ni Mwislamu, usifanye ni mke mmoja, watatu, watano, saba,
Naruhusiwa wawili watatu, mimi naruhusu bado. Ah, saba hapana.
watano.
Huo ni uzinzi.
Naamini kwa muda huu wote.
Je, sasa hivi una mpango wa kuongeza mke?
Naamini kwa mpango wa kuongeza mke sina. Naamini kwa muda wote huu atakuwa tayari ameshapata tayari hata yeye mwanaume ameshaolewa kwa sababu takriban miaka 10.
Atakuwa hata na watoto watatu wanne.
Brother, nao unaoa lini?
Mi na ngoma yangu iko wife kabisa.
Wapi?
Alafu sifuatilie sana.